Shirika la Afya Ulimwenguni limesema kuwa karibu nusu ya asilimia 45 ya watoto wachanga waliozaliwa katika nchi 10 za Afrika wamezaliwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi ambayo ni sugu kwa dawa inayotumika hata kabla ya kuanza matibabu. Wataalamu wana wasiwasi kuwa takwimu zinaweza kuwa ni za juu zaidi. Shirika hilo la afya WHO linasema kwamba watu milioni 25.4 wanaishi na virusi vya ukimwi barani Afrika. Ni Nigeria, Cameroon, Togo, Afrika Kusini, Uganda, Kenya, Malawi, Msumbiji, Zimbabwe na Eswatini pekee ndizo ambazo zimefanya tafiti zinazoangazia ukinzani wa dawa za HIV kabla ya matibabu. Hii hugunduliwa kwa watu ambao hawana historia ya kutumia dawa za HIV kabisa. Nchi nyingine za Kiafrika hazijaweza kufanya tafiti za kina kuhusu swala hilo. Shirika hilo la afya linasema kwamba watoto wanaozaliwa na virusi vya ukimwi wanaweza kuwa ni matokeo ya wanawake wajawazito kutopimwa mara kwa mara na wengine kutokunywa dawa zao mara kwa mara. Dr. Fausta Moesha kutoka ofisi ya shirika la afya duniani kanda ya Afrika anasema matokeo hayo yanaangazia haja ya nchi kununua na kuwapa watoto dawa inayojulikana kama Dolutegravir. Matibabu hayo yametajwa kuwa ni ya mabadiliko kutokana na ufanisi wake na ni rahisi kwa matumizi. Ni nchi chache tu barani Afrika ambazo zimesambaza dawa hizo hadi sasa.